Patikana. Huyu ndio mwizi. Sasa nyinyi nendeni zenu, huyu atakuwa mtumwa milele. Si mmesema mtumwa, huyu ndio mtumwa milele. Ai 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 ai. Jamaa anarudi mjini na wenyewe wanarudi taratibu, wanamfuata, waondoke, wanamfuata. Bwana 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 bwana, kule moto kwa baba, Wayahudi hawa atatulani baba. Wakaingia mpaka kwenye jumba la kifalme. Yusufu akasema, nyinyi wezi wakubwa, nimewaheshimu, nimewajali, mnaniibia. Huyu sasa arudi hapa. Ruben akasii wapi? Hamna. Maandiko sasa ndio Yuda akaenda akapiga magoti akasema, Bwana mkubwa, mheshimiwa sana, na kuomba usilipuke kwa hasira, tuliza hasira, nisikilize na kuomba tafadhali. Haya, sema. Baba yetu alipoteza mtoto wake mwingine, alipotea hivi hivi. Kwa hiyo baba ana maumivu sana kuhusu kupotea kwa watoto wake. Huyu ndio alikuwa kipenzi cha baba, huyu mdogo. Na mimi baba nilimwambia kwamba kama huyu arudi niwe mwenye hatia mbele zako daima. Sasa kitendo cha kukataa huyu ambaye kuwa mtumwa, sipendi kuona baba yangu anakufa kihoro, anakufa kwa maumivu, nisingependa. Naomba nisaidie, nibaki mimi na kuwa mtumwa, lakini huyu mtoto aende na ndugu zangu hawa, ili baba asife kwa huzuni kaburini, huku machozi yanamtoka. Maandiko yanasema Yusufu alipokumbuka historia ya babake na familia yao akujizuia, akawaambia Wamisri wote tokeni nje. Wakatoka nje. Maandiko yanasema alilia Yusufu sana, kile kilio kilifika mpaka katika ufalme wa Farao kwamba Yusufu analia. Hasa wakati Yusufu analia, wewe jamaa waelewe huku kulia ndio kuchinjwa au ndio nini? Sasa jamaa mbona analia, sisi tumekwisha. Akasema, mnakumbuka Yusufu mlimuuza? Yusufu yule ndio mimi. Ikawa pia nao ni tatizo, tafuta kujificha kwenye meza haiwezekani, kimbilia bafuni haiwezekani. Mimi ndio sasa, msiogope. Ni Mungu aliniinua kwa ajili yenu ili wasaidie wakati kama huu. Ainifasi kwa wokovu wa dunia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haya! Akawaambia ni Mungu alinihifadhi niwe wokovu wa dunia. Aliwatumia nyinyi wabaya kunileta hapa ili niwasaidie wakati kama huu. Sasa naomba neno moja tu, acheni uoga wala mashaka. Baba yangu mniapie yuko hai. Wakasema yu hai, ni mzee wa miaka 35. Akasema sasa nendeni mkamlete baba yangu, mkamwambia nina fahari ya ajabu Misri, mimi ndio mtu mkuu wa taifa hili, madaraka yote ya nchi Farao ameweka chini ya miguu yangu. Haya mambo baba mkamweleze kwamba sasa nimekuwa mtu mkubwa wa taifa lenye chakula na hazina kubwa ya mazao. Nendeni haraka, na ili msisafiri kwa muda mrefu, hamtaenda na punda tena. Sasa mtaondoka na magari. Delegation yote ya ufalme nusu ya Musa ikaondoka nao, magari ya farasi, askari, kila kitu. Kichi. Akawapa na hela nyingi na dhahabu nyingi, akawaambia lakini njiani msigombane. Njiani msigombane. Baada sasa wamechukua dhahabu, hela na nini, msigombane njiani. Mkipata upako, mna baba mzuri kama mimi mwema, msigombane, wote ni watoto wangu. Msigombane njiani. Wakaenda wale na ile magari ya farasi. Yakobo anaangalia, anaona utawala wa ajabu unakuja mbele yake. Hawa ni kama watoto wangu. Hawa watoto majambazi. Sasa ile magari makubwa mpata wapi? Mzee akashangaa, ua wote umezingirwa na magari ya utawala. Sio yale mapunda yale, mafarasi, magari ya farasi yamejaa pale nje. Benjamin anateremka, Ruben, hawa watoto hii balaa tena. Wamechange nguo kila kitu. Anawauliza nini? Naonyesha wakawa wajinga, hawakusema historia nzima, wakaenda shortcut. Yusufu hajafa, yuko hai.
Mzee pale pale maandiko yanasema akazimia yule mzee. Ikabidi wachukue maji wamwagie azinduke. Akazinduka tena. Akazimia tena. Ikabidi waseme kwa Mungu, mzee, tuna maana Yusufu hajafa. Ni mtu mkubwa Misri, haya magari ni ya kwake. Ndio akaamka. Mnasema nini? Akasema Yusufu yu hai. Yaani ameshika utawala wa dunia. Haya magari ni fahari yake. Na ametutuma, anakusii hama nchi ya ukame. Amekuandalia nchi ya manono ya asali iliyojaa tambara ya mifugo inaitwa Gosheni. Utakuwa na kusaza katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya! Anameremeta.
Mchungaji Anthony Lusekelo aliye sababu ya baraka zako za mafanikio duniani na mbinguni amegeuza saa hii ikujie hata nyumbani ulipo kupitia runinga yako. Karibu sana, karibu kwa mchungaji. Kanisa lipo Ubungo Kibangu. Shuka kituo cha daladala Riverside, na mbali na kushuhudia bango la mchungaji, usafiri wa taksi na Honda utarahisisha safari ya kumfikia mchungaji Anthony Lusekelo. Karibu katika mahubiri na hotuba. Karibu kuona kipawa cha ajabu cha mchungaji Anthony Lusekelo.
Pia kuna mabasi ya kanisa ambayo yatakuchukua kutoka Riverside mpaka kanisani kwenye ngome ya maombezi Jumapili saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 4 na siku ya Alhamisi ni saa 9 mpaka saa 11 jioni.